Baada ya mchezo kumalizika ambapo Simba wamepoteza kwa kufungwa mabao 2-1 Algeria dhidi ya Constantine, moja kati ya mchezo ambao ilikuwa ni migumu lakini pia ulikuwa na burudani ya aina yake. Msemaji wa zamani wa Simba Sports Club lakini pia msemaji wa zamani wa Young Africans Haji Sunday Manara Bugatti amefunguka kwa kile ambacho amekiona katika dakika 90 za mchezo huo ambao wa jasho na damu. Mnyama wengi wameona kile kitu ambacho alienda kukipambania kule. Bwana Bugatti Haji Sunday Manara ameongea kwa kile ambacho amekiona katika mchezo ule dakika 90, na kubwa zaidi amewamwagia maua mengi wachezaji wa Simba na timu ya Simba Sports Club kwa vile ambavyo wamecheza katika mchezo huo.
Mm. Mm.
Bugatti amemwaga sifa kwa Simba.
Naam, tumeona alivyokuwa yupo na Simba kipindi Simba inacheza na JS Saoura. Ilikuwa goli moja tu linahitajika kufuzu na akaweza kupata pale Algeria, lakini ilikuwa ni dakika za jioni baada ya kufungwa mabao matatu, baadaye wakapata goli moja. Na sasa hivi wameenda ugenini, wameongoza kipindi cha kwanza, kipindi cha pili makosa yameweza kuwaadhibu. Kwa hiyo ilikuwa lazima aone kwamba mpira wa Simba umebadilika kwa kiasi kikubwa, licha leo maeneo tu fulani hayakuwa bora, lakini wamecheza vizuri sana, mpinzani ameweza kumrudisha nyuma Algeria. Kwa hiyo Bugatti ameona mpira umebadilika, lakini kocha kumbuka upande wa pili wanahangaika sana kuhusu kocha, lakini wao wameweza kupata kocha mzuri. Matokeo ya 2-1 si haba kwa timu ya Simba ambayo inajipata sasa hivi, inajitafuta.
Na Bugatti anakuambia kwamba shida sio kwamba Simba wamefungwa.
Umeona? Ehe. Mm.
Shida ni namna ambavyo Simba wamecheza.
Mm.
Kama wako nyumbani zilikuwa zinapigwa zile pass pass.
Mm.
Bana, kumuona Bugatti ambaye mara nyingi tumemzoea ni mtu wa kukela tu, hasa hasa ile timu ambayo haishabiki, hana upande nayo, huwa mara nyingi ni mtu wa kukosoa, hata wakishinda wakifungwa yeye anakosoa.
Mm. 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 Mm.
Lakini leo hii Haji Manara anakuja anasema ya kwamba Simba imemaliza mchezo kiume, imepambana Simba Sports Club.
Mm. Mm.
Hii ni nadra sana kukiona kwa Bugatti, na hiki ndio watu wengi wanajiuliza na wana mashaka pengine ya kwamba Haji Manara bado anazidi uchembechembe za Usimba.
Nadra sana. Mm. Mm.
Yaani kuna watu bado wana wasiwasi kwamba huyu Manara pengine bado anaipenda Simba Sports Club.
Licha
Lakini yeye amezungumza wazi na kile ambacho amekiona katika mchezo huo.
Mm. Mm. Amezungumza wazi ndio maana ukiangalia kwenye posti zake anakwambia si vibaya kuizungumzia timu nyingine iliyokuzidi maendeleo sehemu fulani kwamba imefanikiwa kwenye haya mashindano. Yanga bado mchanga sana, ya kimataifa bado mchanga sana.
Ya kimataifa. Yani unaweza kusema kwamba Yanga kwa Simba bado ana shughuli ya kufanya kimataifa.
Kwa Kabisa. Mm.
Yanga kwa Simba bado ana kazi ya kufanya kimataifa.
Mm.
Yanga kimataifa unaweza ukizungumzia misimu miwili ambayo tu ndo hiyo ambayo unaweza kusema mafanikio ya Yanga wameyapata ya kufanya vizuri.
Mm.
Lakini ukizungumzia Simba, huu ni msimu unaenda wa 7 kimataifa wanafanya vizuri.
Mm. Mm.
Lakini Yanga Africans unazungumzia msimu wa kwanza Yanga anafanya vizuri ni ule ambao anaenda kucheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Mm. Na kufika fainali.
Lakini msimu wa pili ambao utazungumzia Yanga Africans wamefanya vizuri ni ule ambao waliishia robo finali msimu wa mwaka jana ambao walitolewa Mamelodi Sundowns pale Afrika ya Kusini. Huo ndio msimu wa pili, msimu miwili ambao Yanga Africans waliweza kufika hatua za mbali kimataifa.
Mm.
Lakini kwa Simba hawakuweza kufika katika zile hatua za juu sana, nazungumzia nusu finali au finali ya virabu barani Afrika, lakini wana ile wanakuambia karba au wana ile uzoefu au ni mazoea kwao kufika katika hatua ya robo finali.
Mm. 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 Mm.
Hatua ya robo finali nao pia moja kati ya hatua kubwa. Ujue kwamba robo finali inaingia, mnabadilisha virabu bora 8 ndani ya Afrika.
Mm.
Kwa hiyo hivi unavyomuona Manara anaisifia Simba, sio kama anasifia tu kinafiki, anajua kabisa kwamba Simba kimataifa kuna namna ambavyo ipo.
Ndio. Mm. Mm.
Na nadhani hiyo sio hata kwa Manara tu.
Mm.
Nadhani watu wengi wa soka sio Tanzania, ndani ya Afrika wanakwambia kabisa Simba utakayoiona katika ligi ya NBC ikiwa inacheza Tanzania na Simba utakayoiona ikiwa inacheza kimataifa ni vitu viwili tofauti.
Mm. Tofauti kabisa na.
Nakumbuka kauli ya kocha ambaye ana CV kubwa sana katika taifa katika bara letu la Afrika, lakini pia kocha ambaye ametoka kuwaadhibu Young Africans katika mchezo ambao ulipigwa katika uwanja wa Mkapa, namzungumzia Florent Ibenge.
Mm. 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 Mm.
Yeye aliwahi kusema kwamba Simba ya kimataifa inabadilika. Simba hii mnayoiona hapa Tanzania katika ligi na ile inaenda kimataifa, vitu viwili tofauti.
Mm.
Unaweza ukatazama Simba anafungwa goli 2 dhidi ya Constantine, lakini unaona namna ambavyo Simba walivyokuwa na utulivu, walivyokuwa wakicheza mchezo ule.
Mm. Mm. Mm.
Kama isingekuwa makosa ya mchezaji mmoja mmoja katika mchezo
Mm. Wa leo.
mchezo wa leo, pengine mechi ile ilikuwa inaamuliwa kwa sare.
Mm. Tulikuwa tunashuhudia magoli zaidi ya 4 pale.
Mimi nasema kwamba kama isingekuwa makosa mchezaji mmoja mmoja wa Simba, huu mchezo ungekuwa unaamuliwa kwa sare, ama kama sio sare, Simba alikuwa anapata matokeo katika mchezo huu.
Mm. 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 Mm.
Lakini hiyo yote ni kwamba Simba tayari kashajengea ufalme, na timu nyingi zinazotokea katika mataifa ya Kiarabu sasa hivi wanapoona ya kwamba wanaenda kukutana na Simba, wengi wanajua kabisa wanakutana na timu ambayo sio ya kawaida.
Mm. Mm. Mm.
Ni timu kubwa ambayo inakutana na National Al Ahly, inapambana, inaonyesha timu kubwa National Al Ahly ndani ya Afrika, lakini unaona timu Simba ikutana na timu hiyo, namna ambavyo wanacheza.
Mm. Mm.
Wydad Casablanca, unaona Simba ambavyo wakicheza na Wydad wanacheza.
Mm.
Simba imetoka kuifunga moja kati ya timu ngumu katika ukanda wa Afrika Kaskazini. Nazungumzia Al Ahli Tripoli.
Mm. Triple, naam.
Wametoka kuitoa katika michuano hii ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo unaweza kuona ya kwamba Simba ya kimataifa kuna jinsi ilivyo.
Mm.
Hata huku kufungwa wamefungwa tu sababu ndio football hivyo, lakini kwa asilimia kubwa Simba wametawala mchezo, Simba wamepambana, na Bugatti kaamua kuyamwaga maua hadharani bila unafiki kwamba Simba wamekufa kiume, wamepambana kiume.
Mm. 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 Mba. Mm.
Na nadhani hii wengi wanaifananisha na mchezo wa watani zao Young Africans.
Mm. Kabisa ukiangalia Yanga jinsi namna ilivyocheza pale Alger, mji mkuu kabisa, ni tofauti na walikuwa na advantage kubwa kabisa ya kutulia na kufanya vizuri.
Umeona jana.
Kipindi cha kwanza waliwaheshimu wapinzani, lakini kipindi cha pili wakasaka tupishane nao. Kuna wachezaji wengine wakaruzi energy, ikategemea pale watu wakatumia ule udhaifu wa wale wachezaji, kumbe eneo hili ni dhaifu, eneo la pembeni sana kule kwa Kibabage, mwalimu hajaweza kufanya sabu, hajaweza kulifanyia tatizo lolote nani solution yoyote. Lakini tukiangalia leo kwenye mchezo wa Simba, umeona namna walivyobadilika, walivyofungwa goli 2, wakasema sasa hivi sasa mbona kama wanatuogopa sisi, sisi ndo tunajihami, ngoja tuwaonyeshe kwamba sisi ni Simba.
Utulivu. Na dakika za mwisho zilikuwa Simba kwa wanaenda moto kweli kweli,
Walikuwa wanaenda moto kweli kweli.
Walikuwa wanaonyesha kabisa kuna kitu wanataka kurudisha lile goli ambalo japo kuwa wasawazishe liwe 2-2. Lakini hii Bugatti anataka kuwaeleza watu kitu hapa.
Mm.
Nadhani kuna kodi ambayo Bugatti ameifunga, na nadhani kuifungua hapa inataka uwe na akili ya ziada.
Mm. Mm. Mm.
Bugatti kuimwagia sifa Simba na kusema kwamba Simba wamecheza vizuri katika mchezo huu, ni kwamba pia hapa anataka kuwaeleza Yanga kuna kitu anawaambia watu wa Yanga kwamba timu yetu, unajua Bugatti sasa hivi ni timu shabiki wa Yanga Kwa hiyo anawaambia Yanga Africans, kwa hichi mlichokiona Simba wamecheza wamefungwa, lakini performance inaonekana uwanjani.
Mm. Mm. Bado kabisa. Mm.
Lakini Yanga Africans ambayo imecheza, lakini wengi wanalalama fitness za wachezaji hawako vizuri, Stefan Aziz Ki.
Mm.
Au unaona watu mechi imemalizika, lakini lawama zinakuwa nyingi sana kwa wachezaji.
Yaani mchezaji mmoja mmoja ndo anaonekana. Mm.
Bugatti hapa anawafikishia ujumbe Yanga Africans kwamba Yanga kimataifa msimu huu bado, na ikiwezekana msahau, mjipange upya msimu ujao.
Mm. Mm. Na ukiangalia wamefeli hata katika maingizo yao sasa hivi. Tulitegemea watafanya mabadiliko makubwa, lakini wakaamini wachezaji wao. Na watu tukasema kabisa kukiamini kikosi chake kilichochukua ubingwa kwamba itacheza kwenye spidi ile ile, asahau. Ndo kama sasa hivi ilivyokuwa kwa Mamelodi. Sio Mamelodi yule ambaye alikuwa anacheza na Ahly anamfunga 5.
Mpira unabadilika ndugu yangu.
Mpira unabadilika. Kwa hiyo
Umeona Mamelodi kama hivyo, unamuona kama National Al Ahly siku ya jana.
wameleta mazoea.
Yani
Mm.
so ile Al Ahly anapelekewa moto, unaona kabisa Al Ahly anaomba mpira uishe.
Mm. Mm. Mm.
Yani National Al Ahly Anaomba mpira uishe. Jana nilikuwa naangalia mechi ya National dhidi ya Orlando Pirates.
Mm. Orlando Maharamia.
Nilikuwa nashuhudia jinsi ambavyo Al Ahly wanapata shida, wanateseka.
Mm.
Lakini nimeshuhudia mechi ya Mamelodi Sundowns vile ambavyo walikuwa wanapata shida. Yaani unaona kabisa kuna namna ambavyo vilabu vya Afrika vinaamka na haviogopi sasa hivi jina ya timu kwamba hii ni timu kubwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna namna ambavyo vilabu vya Afrika vimeamka, haviogopi Mamelodi, haviogopi hii ni National Ahly, sijui Wydad, sijui Raja Casablanca, sijui Simba Sports, sijui Yanga.
Mm.
Ndio maana unaziona timu kama Yanga zilikuwa performance nzuri sana.
Mm.
Safari hii zinaonekana zimeshuka kwa sababu vimekutana na vilabu ambavyo navyo vimeamka, ambavyo viko bora.
Mm. Mm. Kabisa.
Yeah. Sasa mfuatiliaji, unaweza ukaacha komenti yako hapo kwa hicho ambacho Bugatti amekizungumza ya kwamba Simba imekufa kiume. Wewe unaionaje hiyo kauli ya Haji Sunday Manara baada ya mchezo kumalizika?
Mm. Mkongwe huyu.
Umeona Simba kweli imekufa kiume kama ambavyo wengi wanazungumza pamoja na Bugatti ama vipi?
Mm. Mm.
Ukilinganisha Simba na jinsi ambavyo Yanga walicheza, unaonaje hiyo michezo miwili?
Mm.
Nani ambaye amekufa kiume?
Mm.
Tuachie komenti yako, lakini pia usisite kuwa pamoja na sisi kubonyeza.